Lingine, kwanza tuangalie kazi ya upolisi ni nini. Amesema dokta pale na nyote mnajua. Sisi si marafiki sana, japo tumekaa pamoja tunajua ni sheria tu. Lakini kimsingi ingekuwa ni wili msingekuja. Mimi nimekaa polisi miaka 30, ninajua hatujawahi kuwa marafiki zetu hata siku moja. Kwa nadharia tunaongea, kivitendo hakuna. Na sio nyinyi, ndivyo tulivyokuwepo tangu ukoloni. Mkoloni akatuacha sisi kwamba ni watu wabaya kukamata. Sasa lazima tuondoke. Tulishatoka kwenye huo polisi wa kikoloni. Tuko kwenye upolisi kwamba sasa hivi mimi nimezaliwa nikakuta watu wako huru. Sasa unapofanya upolisi unamfanyia nani? Shangazi yako, unamfanyia mjomba wako, shemeji yako. Kwa hiyo lazima tunao upolisi mkongwe, ndio tumekuja kwenye maboresho. Upolisi ambao unakwenda hatakayosema hawa watu nisiingie huko. Kwa hiyo polisi wetu sasa hivi ndio maana tunataka modern policing, professional policing. Dar es Salaam mliona kilichotokea juzi pale. Mtu ametoka tu, tunaishi naye from nowhere, anatuchangia na maendeleo ya shule, anakuja kuanza kutumwagia marisasi na tukawa tunakula naye. Na Watanzania wanamtetea tu, alikuwa mtu mzuri. Sio maana kwenye clip kule alikuwa anasaidia hata watoto wajawazito. Hivyo gaidi, unafikiri gaidi ni mtu mkatili? Gaidi ni askofu. Nusu wa magaidi wengine ni wachungaji, wengine ni wengine ni walimu. Gaidi hana sura. Wamegawanyika kwenye kila section, labda hata hapa tulipokaa wamo. Wamekula amini kali. Kwa hiyo sasa hivi tumefika mahali ambapo hatuaminiani kabisa. Lakini hawa watu hatuwezi kufanikiwa kuleta amani kwenye nchi hii kama hatutaanza kule. Yule mtu alikuwa anaishi na ile jamii, alikuwa anafanya nayo kazi, lakini hakuna aliyefuatilia mwenendo wake hata mmoja. Kwa hiyo kuna matishio mengine ambayo yanakuja yatafanya nchi hii juhudi zote zitakuwa zero. Mheshimiwa Dedi, lazima uwe na watendaji wako mbadilike. You have to move away from political vision. Don't politicize everything. No, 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 no. Kinachotuletea mkwamo hapa ni kwenye politics. Politics kuna mahali nafika namuona hata mkurugenzi hajasoma, hata dokta pale mkuu wa wilaya hajasoma, yani wakiazimia. Hamuazimii kila kitu, na vitu vya kitaalamu haviazimiwi, vinasimama kama vilivyo. And you have to agree that. Ndio maana mimi ninakuwa na conscious sana kwenye mnapochagua diwani mnachagua nini? Do you give enough education? Kwa sababu katika bunge ambalo linatesa Tanzania ni full council. Vijana hatuwezi kumalizia mahabusu. Kwanza sasa hivi ukimweka mtu mahabusu, hapa nyuma unafuatwa na sheria. Anakosa gani? Umepelelezwa ukamaliza. Sasa vijana tukienda nao kwa mtindo huo tunavyotaka kuwalea, hapana, tafute njia mbadala sasa ya kuzuia uhalifu. Ndio dokta anachosema. Tusitumie nguvu nyingi, tuuze brain zaidi. Tuanze mchezo kwa vijana. Mkurugenzi, tununue mipira, tuweke viwanja, polisi kata yupo, timu zicheze. Usitafute wachezaji wa kuleta kombe. Tunataka wavuta bangi, wale mateja nini ndio wacheze mpira. Huko tutawapa elimu huko ndani, huko huko tutawapa neno la Mungu alilosema mtu pale, mzee mkurugenzi amesema neno la Mungu, woga wa Mungu, tutawapea humo humo. Hao wanaojiuza humo wakimaliza asubuhi yake kabla hawajaenda zoezi la jioni watacheza netiboli waende na nguvu. Kwa hiyo tutafika mahali pazuri.